Ni kwamba wenyeji wa eneo bunge la Fafi kaunti ya Garissa wamefanya maandamano ya amani kushinikiza maafisa wanaosimamia miradi inayofadhiliwa na Benki ya Dunia kujiuzulu kutokana na kile wanachosema ni ubadhirifu wa fedha za miradi hiyo. Wakiongozwa na viongozi wa vijana kutoka eneo hilo, wakazi hao wanasema miradi ya kujenga ua katika shule mbili katika eneo hilo ilifadhiliwa na hazina ya CDF, lakini pesa nyingine zilitolewa na Benki ya Dunia kwa miradi hiyo iliyokuwa imekamilika. Sasa wanataka miradi yote inayoendelea katika eneo bunge la Fafi kusitishwa hadi ukaguzi kamili ufanyike na vilevile wakazi kushirikishwa ili kutoa maoni kuhusu miradi wanayotaka.
World Bank wafanye mabadiliko ya uongozi kwanza, ambayo we even demand, tunaomba ya kwamba we have even lost the trust of local leaders. We are demanding somebody from outside our county to come and lead that particular project in Fafi.
Tuko macho lakini tunabora kwa watu wamejiandika kwa hiyo ofisi, they pocket everything, kila kitu wanaweka kwa mfuko yao na hawataki watu wengine wafaidike. Hii faida imeletwa na World Bank kuhusisha na kupata watu wa Fafi yote kupata mapato, lakini hatupati.
In any project that's supposed to undertake in the constituency is supposed to have community participation. Now, there were community mobilizers that have been working before. Their term has ended. It is supposed to go back to the community to make changes. Without going back to the community, the office has recruited the social mobilizers without any consultation with the communities at the ground.
Na wakazi wa Chakama.